Kutoka huko mkoani Kagera, katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, vijana wa kocha Mecky Maxime wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar leo hatimaye wamepata ushindi wa kwanza wa VPL baada ya kutoonja ladha hiyo katika michezo mitatu ya mwanzo wa msimu huu. Bao pekee la Yusuf Mhilu lilitosha kuwapa kipigo cha kwanza KMC ambao kabla mchezo huo walikuwa wameshinda michezo mitatu mfululizo.
Kwanza niwapongeze wachezaji wangu, pili niwape pole KMC, mchezo ulikuwa mzuri. Ujue sisi sasa hivi kinachotusumbua bado ile winning spirit bado hatujaipata, umeona? Kwa hiyo hata wachezaji wanacheza bila kujiamini, unaona. KMC wanacheza vizuri kwa sababu tayari wana confidence, unaona, ndio maana unaona timu inacheza vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata mechi hii moja, nafikiri itatuongezea confidence, tutacheza vizuri na tutazidi kupata ushindi mbele.
Baada ya mchezo wako na Yanga tulizungumza na wewe ukasema wachezaji bado hawajaonana vizuri, na katika mpangilio wako sasa ukasema utakuwa unafanya mabadiliko kila wakati. Pengine mchezo wa leo umekupa tathmini ya kwamba kikosi hiki unaweza kwenda nacho katika ligi hii kwa nguvu zote?
Mchezo wa leo siwezi kusema nani kwa sababu tumekutana na timu kwanza inaongoza ligi, unaona. Pili wao yani confidence ile ya mchezo wanayo kwa sababu wameshashinda mechi tatu, unaona. Sasa kuja kucheza na timu kama hiyo ambayo inajiamini ni kidogo ambayo imetupa shida, lakini mimi naamini wachezaji wangu ni timu nzuri, naamini tutakaa sawa tu, tunavyoendelea kupata ushindi ndio tutakaa sawa zaidi.
Mchezo ulikuwa mzuri, tumefungua goli zuri tu, na Kagera ni timu toka juzi nilishazungumza kwamba timu ambayo ina ufundi mwingi kama ambavyo sisi tupo. Tulipambana, game ilikuwa imebalance, ilikuwa iko vizuri, isipokuwa kwamba naweza kusema tu kwamba vitu vile vya kizamani ndio vilirudi hapa. Mpira ukitoka, warushaji mipira wameambiwa wasilete mipira, dakika moja tunasubiria mpira. Ina maana kama mpira ndio ucheze dakika 90, hapa tumecheza dakika 60. Sasa mambo ya kizamani. Hii bodi ya ligi inatakiwa waangalie vitu kama hivi katika viwanja kama hivi, lazima wakemee. Goalkeeper kalala mara 8. Hajaguswa na mtu yote, afu hamna kadi, hamna kitu chochote. Sawa, referee advantage ya home ground sawa, lakini basi sasa hivi tunataka boli katika nchi. Watu tupambanie mpira. Sisi tumekuja hapa mambo ya kifundi, tushindanie ufundi. Lakini sasa tunakuja hapa tunakuta vitu tofauti vinatutoa katika mchezo. Wewe mwenyewe umeona ulikuwepo. Mipira yote ikawa baada ya kufunga goli moja mipira yote imeondolewa. Kwa hiyo mpira mmoja tukawa tunausubiri dakika moja, tunausubiri sekunde 30. Sasa ndio mipango gani?